Asubuhi kukicha taniangazia, na unyonge utaisha, nitatusua. Mwambie si baba ishwi na sitokata tamaa, kwa kuwa bado naishi.
Idea ya ngoma ilipatikanaje? Idea ya ngoma bana nilipata, unajua bana mimi ni mwanaharakati, nikiachana na music nahangaika pia. So kuna vitu vingi sana nje ya muziki naviona, lakini pia hata kwenye muziki vinahusiana. Unajua masuala ya riziki imekuwa gumzo sana, hususan kwenye maisha ya mtu yoyote ambaye ni mhangaikaji au ni mtafutaji. So idea nakumbuka ilikuja, nilikuwa nimeenda sehemu fulani, nilikuwa nimeitwa na kampuni fulani kwenda kuangalia kuna issue, nilikuwa naenda naangalia issue zangu binafsi. Kwenda kuangalia pale nikakuta kuna ugomvi mkubwa sana baina ya wafanyakazi, mabosi, nini na nini. Lakini mwisho wa siku na wote hawataki kuacha kazi. Nilichogundua pale kwamba ni riziki ndio inayokuwa inasababisha ule mvutamano, kugombana na yani zile kelele kelele zilizokuwepo pale. So idea ya riziki ilianzia hapo. Nikakaa chini nikatafakari, lakini pia nikafikiria baadhi ya vitu ambavyo nimevipitia mimi mwenyewe kwenye maisha yangu, ndo nilipopata idea ya riziki.
Kwani wao Mungu, kwani wao nani he, kwani wananidai nini he? Kama vipo basi waniambie, watakuja na kunloka. Nikawaida nishaambiwa, napambana natafuta, na mimi Mola taniangazia, watakuja na kuondoka.
Producer waliohusika kwenye hii ngoma ni producers wawili, na mdogo wangu mmoja anaitwa Kosi, ni dogo ambaye niko naye na kistudio changu Mikiom Studio, ndo tulianza kupata idea pale, lakini na official producer wangu ambaye anaitwa Jay Wells. Nakumbuka nilivyofanya ile ngoma, siku nimeanza nimeiandika, nimemaliza, niko na mdogo wangu Kosi, tukapata beat fulani ambayo ikaleta feeling. Mwisho wa siku tukazaa kitu hicho, lakini mastering na mixing yote alifanya mwanangu Jay Wells ambaye ni official producer. Yuko ndani ya Black Dot Music pale. So Jay Wells amehusika kwa nafasi kubwa, lakini Kosi naye ameua sana, tukapata idea ya riziki na tumetisha kama hivi.
Asubuhi kukicha taniangazia, na unyonge utaisha, nitatusua. Mwambie si baba ishwi na sitokata tamaa,
Video amfanya nani? Amfanya mwanangu anaitwa Posha Danta. Posha Danta ni director mkubwa sana, nadhani amehusika kwenye baadhi ya video ambazo ni kubwa, lakini pia ni director mzuri ambaye anafanya pia vizuri nyanda za juu kusini. Nikaona tupeane nafasi kwa sababu ni mtu sahihi, na nishaye kufanya naye, nishaye kutana naye kwenye mazingira tofauti tofauti nikiwa na shoot video zangu nyingine. So nikaona nimpe shavu kwenye hili. Video hatujatumia siku nyingi, tumetumia siku moja. Tulisafiri tukaelekea milima ya kuelekea Chunya. Kama unaona pale naendesha kibaskeli, tunashuka kwenye miteremko kona za mkoa, wenyewe wanaita kona za mkoa. Tulielekea kona za mkoa kule, ndio video ilianzia pale na iliishia pale. So nilifanya video siku moja, namshukuru Mwenyezi Mungu, hali ya hewa japo ilikuwa kimvua mvua, lakini Mungu alitusamee bana, akasema bana, hichi kitu inapaswa Tanzania wale. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo, lakini pia shout out ziende kwa Posha kwa sababu walifanya kwa moyo wote, nadhani na imekuwa na mapokeo makubwa sana, na ni moja ya ngoma ambayo imenipa heshima sana.
ntaishia njiani. Vijineno kunijadili, kwani kina wao ni nani? Kwani wao Mungu, kwani wao nani he? Kwani wananidai nini he? Kama vipo basi waniambie, watakuja na kunloka. Nikawaida nishaambiwa, napambana natafuta, na mimi Mola taniangazia, watakuja
Unampataje DNasseh? Cha kwanza kabisa unazama YouTube pale, unaandika DNasseh, D N S S T Z, una subscribe pale, lakini kuna ngoma kibao. Wengi nitawachanganya kidogo kwa sababu mara kwanza nilikuwa natumia D space Nase ile pale, nikaona watu kwenye kutafuta kazi zangu nikaona wanapata tabu, so tumeunganisha saizi tuna D N moja kwa moja DNASSE, Unaandika pale Riziki YouTube pale utaiona video. Nataka ma comment mengi, lakini pia nina video zangu nyingine tofauti tofauti ambazo mnaweza mkazifuatilia. Instagram tunaingia DNASSETZHTZ, unanipata pale. Ukiingia YouTube DNasseh D Music TZ all the way from Tanzania, unanipata Allah.
Pambana natafuta, na mimi Mola ataniangazia. Watakuja na kuondoka, kawaida nishaambiwa. Napambana natafuta, Mola ataniangazia. Penye riziki hapakosi fitina, bado naishi na Mungu ananiona. Penye riziki hapakosi fitina, bado naishi na Mola ananiona. Sipagawi na watu